Bandugu yangu Bakongole, kwa hali yenye tuko nayo, mi niko naongelea, niko nairudia kila siku, lakini batu wako wanashindwa kucomprendre nini tunaweza fanya na nini hatuwezi tukafanya. Nadhani niko nasema kila mara kwamba hii vita tulianza haiko ya leo. Kuko wazee wetu ambao wako wanaongea, kama mzee wetu mwenye aliongea pale juu, mkimsikia siko naongea, ni vita yenye haikuanza leo. Même à l'époque ya Mobutu, hivi yenye Felix iko nafanya, siko ndo nafanya diplomatie. Na wakati ya Mobutu tena Rwanda ilikuwa ilituagresser, bilikuwaga hivi hivi. Mais Rwanda haikukomea pale, balipatia masanction, balifanya nini tusa vya vile, mais iliprogresser mwa ile ile étape, na ndo hivi hivi tena Felix na anarudia mwa ile ile politique. Uko unasikia? Sasa bandugu yangu, tukiendelea kutumainia que tuko tunasubiri viongozi kutoka Kinshasa, wala tuko tunasubiri guide kutoka Kinshasa pour que pa tu nani tubarrer route na tukamate madécisions za kwetu sie sakisi Wakongomani juu ya hii vita yenye nakuya bana M23 banatuimposer wala Rwanda natuimpose, tutakumbuka shuka kumekucha. Mi nileta exemple zangu typique tu hapa nyuma nyuma, nikaambia batu mkumbuke depuis baliwezaka kutupatia jina ya wazalendo, ndiyo hatukuwaka tunafika kubarabara na hatukuwa tunapatana na bajeshi FARDC, lakini politique gani yenye balienzaga ingiza mo Felix pour que pa atuite wazalendo? Kama uko mtoto wa akili utajua ni politique gani yenye balitusomaga amo. Cependant balionaga nini? Balionaga kama bakiendelea kutuacha tubakie vile si benyewe, ya un personne mwanaweza kiatoka na maefforts zake. Sa gisi naweza nikasema mfano, ngwa nilete mfano wa huyu Malanga mwenye alikiaka piga coup d'État. Malanga ngikuyaga na espoir ya kusema anakuya kuona bazalendo bote ba Mkongo bamsoutenir pour que pa tuchanger régime yenye iko. Najua hakuna kwenye Felix angiongeleaka parce que angipataga soutien ya batu ba occidentaux, banakia banafournir bazalendo mamunitions, tunaanza kupiga gouvernement yenye iko, peut-être tungiwezaga iwina. Nasema vile kwanza, hiyo ni exemple. Sasa wakati Felix alikuja kuona kama hapa ninaweza nikapigwa mchanga mecho pasi, alikuwa anasikia tu commentaires zote ziko zinapita ni kuwazalendo, commentaires ziko zinapita ni kuwa maimai, bakiongea FARDC kiongea basema ah, bale achana nabo, habatafanya kitu, habatenda fasi. Sa alikiona kama nguvu zote na espoir yoyote sasa hivi ni kuwa maimai ambao sasa hivi mbao habako nini, habako infiltrés na habawezi trahir nation. Sasa juu ya kusema atumalize nguvu, ilibidi atuite wazalendo, akatutia pale, tukaanza kuzaga gisi tunataka kuanza kuonana basoda FARDC nini tusa, mais c'est la politique. Mbo bakanommer coordinateur wa bazalendo au mwenye atashimamia bazalendo, njo mwenye balitia Padiri. Bakasema tutatia ofisi hapa hapa Kinshasa ya bazalendo, bakaitia. Après avoir kufanya vile vitu vyote, bakacommuniquer sasa bazalendo kutoka mumafasi kwenye bako pour que pa bafike Kinshasa. Balifika Kinshasa. Quelle suite yenye tulipataka wakati bakubwa wazalendo balienda wala bamaimai betu balienda mu Kinshasa, balileta suite gani? Nani mwanauza tia mkono anoshe kama balipata compte rendu nini na tukaiona si ligne de front, si ligne de terrain? Je pense depuis bazalendo balitokeaka Kinshasa, wakati balikia fika tu hivi kurudia yabo, kukanza kuwa nyete. Banaanza habapigani tena, unaanza sikia kitongoji fulani kilikamatiwa, même Nord Kivu mule mule balishuka bale bakabido bote bakarahira bote bakaanza kwasa benye balikia bana bafinya finya bana bakunja kunja, ikakuwa vile inakuwa commandement inaanza toka sasa wapi? Commandement inaanza toka mpaka ku gouvernement central. Bazalendo banafanya banaambia no, muretire, mujiretirer, banarudia. Tanke mkumbuke kama bazalendo balipigaka mpaka tukafika Kichanga. Sasa wakati ilifika mwa ile étape, bazalendo betu banaanza kuwa manake ndo isibasha kwasa benye bali bamwangia mai mingine ilianza kukamatiwa, kaanza kurécupérer. Hii ni politique yenye ilitoka wapi? Ilitoka kwa mikataba yenye Felix aliwahi kufanya na Kabila na mikataba yenye aliwahi kufanya na bazungu bamoyo. Sasa mpaka leo njo pale kwenye tuko tunaonekana kama tuko faible. Peuple congolais tuko tunaonekana kama hatuna maeffort. Peuple congolais tuko tunaonekana kama tuko saa benye tulitupiwaga, maake sijui baliwezaka kutuweka ko magata. Na ndo hiki kenye kinakuya mu Sud-Kivu.
Munaangalia gisi balitoka kule, muangalie gisi banatoka wapi, banatoka wapi, banatoka mu niveau ya Nord Kivu, leo banakuwa mu Sud Kivu juu ya kutuweza, paske banasikia tuko déterminé. Peuple congolais munifate, tuko déterminé na kusema que tutabarricader la route contre l'ennemi, na hata fika Muvira na hata progresser. Banajiuliza, banafanya, banaangalia huko. Mkumbuke kama balikuwa bayapatia Felix nani Bitakwira alikuwa analalamika kila siku que hamkuwe mwenza kwenda kunommer basoda wala bakubwa bila sie kukia kutuliza wala kwenda kupigana bila kukia kutuliza sie batoto bahusika. Sie ndio tunatakiwa kuwapatia plan na kubambia gisi binakuwaga, na sie ndio tunagérer ile fasi. Sasa balikiangalia kutuvunja nguvu ilifo nini? Bakakiangalia kama Bitakwira ni mtu mwenye anasikilikanaka sana mu niveau ya wapi? Mu niveau ya Sud Kivu. Ni mtu mwanaweza kuwa na mot à dire na déjà na tunasikia si bote bakongomani wala bazalendo bote banasikia wala bamaimai bote banasikia. Mkumbuke kama hapa kulikuwa tena fuyo ya bazalendo mu niveau ya Fizi na Baraka entre sie Bafuliru pamoja na wenzetu wa Bembe wa ndugu zetu. Ilibidi bamwenvoyer yeye pour que pa akie kufanya nini? Kuonesha ile umoja na kusema tuungane. Bali mtumana alikuya kutanana, akapiga mai, akaenda, akafika Bubembe, akarudia na akapanda Kinshasa, akaenda pana ripoti. Sasa balikiangalia nani mwenye ataweza, nani mwenye ataweza. Mimi najua Kaliba angilikuwa yupo, Kaliba bangimutiaga Kaliba pamoja na mzee Bitakwira, lakini balikia kuta Kaliba haiko, lakini balimamua kumweka Bitakwira yeye mwenyewe. Sasa bandugu yangu, ni nini keki kinaendelea? Eske kumtia Bitakwira ni pour la volonté ya kwetu wala tena ni kutuvunja mabao? Ni volonté ya kwetu wala kutuvunja tena mabao? Sa gisi baliozaga nommer Padiri parce que baliyua kama Padiri c'est un patriote. Sasa banatia tena Bitakwira parce que banayua c'est un patriote mwile le gouvernement Félix. Eske njo niko nabauliza, banakuya kutusolider kusema seme tuprogresser na benye biko, wala banakuya kutuvunja nguvu, wala banakuya kutustop pour que pa wakati Bitakwira atakuwa naongea tuelewe, tuanze yua kama ndiyo huyu ni patriote na hawezi kutudanganya bitakuwa. Sasa bandugu yangu, tunatakiwa kuyua kwanza position iko wapi ya aba batu. Tukijifunza mwanzo kule depuis vita ilianzia mpaka sisi tunafika, hakuna kia mpya kitu tutapata. Sasa ni nini tunatakiwa kufanya? Eske tunatakiwa kuendelea kusubiri commandement ya gouvernement central pour que pa tufanye action? Eske tunatakiwa kusubiri mamunitions kutoka ku gouvernement central pour que pa tufanye action? Eske tunatakiwa kusubiri ravitaillement ya gouvernement central na commandement ya gouvernement central pour que pa tufanye action? Tutakuja kukumbuka shuka kumekucha. Na hii ya kusema seme tunamsubiri mkubwa fulani njo afike pour que pa tufanye action, watatuingililia mule, na adui akishakuwa ndani ya chumba yako, kusema umuweze tena ni kazi, kusema umuweze tena ni kazi. Mkumbuke kama milima yetu yote kuko kwenye hakufungwi na kuko kwenye kunafungiwa. Sasa mjue kama tukisha subiri mheshimiwa atoke akuye Uvira, atoke akuye Luvungi, Sange, Kiliba, kote afike na Baraka na Fizi, anaweza kaenda. Eske anakuya na mot gani? Eske anakuya na mot kusema kupigana, wala anakia kuambia msubiri tutawapatia ordre ya kusema mpigane? Na msubiri, tuko tunaangalia hii maaccords na hii masanctions zote zenye ziko, tuko tunasubiri tusikie zinafika wapi pour que pa tuanze action. Mwe tutapiga mikono sisi Wakongomani, tutasema ndiyo, il faut turespecter. Turespecter nini? Turespecter sheria, katiba, parce que wao Wakongomani ndio wanakuwa wanaona kama wao ndio wanajua sheria sana, wao ndio wanakuwa wanajua kama wao ndio wanajua. Na hii kujua sheria ndio ilifanya Kagame aendelee kutuagresser na kukamata mingini. M23 kufatana na effectif yenye bako nayo haiwezekani, balienda kupata mingini yetu juu ya kusema tuna respecter na cessez-le-feu zile za vile, parce que cessez-le-feu walikuwa wanaifanya ile siku wanasema cessez-le-feu, Colonel Nangaa anaandika FC, anaandika aseme ils ont violé la cessez-le-feu, what what, banafika banakamata mwingine, sie tuna replier, repli stratégique. So bandugu yangu, kenye kiko pale, il faut kuwaza mbali. Hakuna cha mpya kenye mheshimiwa atakuja nacho, sio kwa kumchukia. Hakuna cha mpya atakia nacho, mais atakuya avec hii ma sanctions zenye hazina faveur ku peuple congolais, za kutulaza busingisi pour que pa mingini ikamatiwe, parce que mpaka saa hizi telefoni ziko zinafanya, Aba batu tutabamaliza hii nguvu, tubapoleze hapa kwanza, mubakie kwanza miezi, mubakie kwanza mwezi hapo, mubakie kwanza mtulie, bayue kama mko muna respecter cessez-le-feu na mwa hamtasogea wala hamtarudia nyuma wala hamtabapiga. Kumbi bao bako wanajicharger, bako wanajicharger. Cependant niko natafuta niboneshe kama bakongomani tushage ebuzimu abafuliri wakati tushage ebuzimu tugende bundu. Hakuna kenye tutaendelea kusubiri kutoka mu gouvernement parce que aba badéputés bo benyewe kwanza, wakati balifika tunaanza vita iko naenda, bote balibakia kinya. Mwenye alifataga analyse za Sango alibambiaga vita kiisha, mwenye atakuya kuongea tutabebana mie naye. C'est à part huyu huyu mwenye banatutumia njo mwenye aliongeaka tu, mais bengine badéputés bote kimya. So bandugu yangu, muko muna respecter sheria, bengine bako wanakamata mingine na bako bana progresser na bako naendelea kuandika kama tulioccuper mwingine na tunaongoza na bako bananommer. Eske kingali cessez-le-feu? Eske kingali masanction sanction? Lakini bako endelea bananommer, hakuna fasi hata moja basha jiretirer, na bako banadénoncer kila siku que hatutakuwa sawa wakati RCD, hatutajiretirer na hatutatoka. Sasa nini yenye tuko tunasubiri? Qui veut la paix prépare la guerre. Na mwenye anataka kupana sanction banakoka banamkuta mbele ya mbele kule, babapate sanction parce que bashaiwa makosa yote ya gouvernement ya Rwanda na ba M23 bashaiwa makosa yake. So sanction zingikuwa zinatoka, lakini sisi tuko tuna progresser mbele kwa mbele kule. Sidhani kwamba tungiendelea kubakia kufunga mikono, sidhani kwamba tungiendelea kubakia kimya, sidhani kwamba tungeendelea kutumainia viongozi kutoka Kinshasa wala viongozi kutoka kule. Kwetu kuko chakula, mai iko na mai inatumika, barabara njiko, njia ziko na batu balijirevitaye mwai wakati batu balijirevitaye benye bakukuwa nabo mpaka vifaa vimoja havina bakutumikisha. Wandugu yangu Wakongomani, vita sio vitu vingi, vita sio mpaka mkuwe na kila kitu njo muweze vita. Vita ni roho na vita ni kujitoa. Ile munition ya adui mnaweza mkaitumia nikafika kumpiga adui nikamrudisha mpaka kwenye alitoka, lakini ni nini? Kwanza ni kujitoa kiroho na kimwili, kusema kwamba nous sommes déterminés. Eye koya eya il faut tobunda na munguna tumurudishe, tokondima te bacommandement ya gouvernement, bagouvernement bako kule, parce que tukienda kuangalia si tudépendre na bagouvernement, nous sommes des peuples congolais benye tunajirévolter. Article 64 à 63 inatupatia accès ya kujirévolter contre baagresseurs benye banakuya kuoccuper bulongo yetu. Sasa sizani.